Kristo tumaini letu. Kwa niaba ya mapadre waliopo hapa, tunapenda kutoa pole kwa mama yetu na familia kwa jumla. Tunawaombea kwa Mungu muendelee kupokea msiba huu kwa matumaini, kwa kuwa Mungu amechuma ua lake kwa wakati wake. Tuendelee kumwombea marehemu ndugu yetu apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Basi nipende kuwatambulisha mapadre waliojumuika hapa leo. Kwa namna moja au nyingine, tunamtazama baba huyu kama baba mlezi, mshauri, rafiki, ndugu. Na hivyo ndio maana tumekuja tumejumuika hapa. Kila mmoja padre aliyopo hapa na mguso wa pekee kwa baba huyu aliyelala katika jeneza hili. Basi niwatambulishe mapadre waliopo hapa. Wa kwanza nimtambulishe Padre Joseph Mosha, paroko wa Chuo Kikuu. Nimtambulishe vile vile Padre Alistar Makubi, paroko wa Oyster Bay. Nimtambulishe Padre Beno Kikudo, paroko wa parokia hii. Nimtambulishe Padre Romuald Mukandala, paroko wa Kilongawima. Nimtambulishe Padre Cosmas Kangwele, paroko msaidizi wa parokia hii. Nimtambulishe kwenu Padre Philip Tairo Gombela, marekta wa seminari yetu ya Visiga. Nimtambulishe Padre Novatus Mbaula, mkurugenzi wa Msimbazi Center. Nimtambulishe kwenu Padre Edes Rufin, paroko wa Misugusugu. Nimtambulishe kwenu Padre Gabriel Lubero, paroko msaidizi wa parokia Mshikamano. Nimtambulishe kwenu Padre Henry Kachelewa, mwalimu na mlezi katika seminari yetu ya Visiga. Nimtambulishe vile vile Padre Titus Mwani, mwalimu na mlezi wa seminari ya Visiga. Nimtambulishe padre ambaye amehama siku za karibuni katika parokia yetu, Padre, naomba usimame. Najua wote mnamfahamu Padre Ngate, anaitwa Padre Ngate, na mimi ni Padre Joseph Mapunda, paroko wa parokia ya Kibaha. Nimtambulishe vile vile Padre Maximilian Wambura, paroko wa Kiluvya, na Frateli Benedicto Msumba. Hatuna la pekee, tunaendelea kuwatakia baraka tele tunapoendelea kumsindikiza na kumwombea baba yetu katika safari yake ya mwisho. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.